Maradhi haya katika hatua za awali endapo mgonjwa atabaini ana tatizo?
Takwimu na taarifa za wataalam zinaonyesha upo uwezekano kama mtu atakuwa amewahi kabla hajafika kwenye hiyo stage ya mwisho ya elephantiasis.
Tuna taarifa hapa ambalo hili ni tamko lililotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee na Watoto, Bwana Donald Mbambo, ambaye yeye alisema serikali kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yasiyopewa vipaumbele kuanzia tarehe 19 hadi 23 mwezi huu itaanza zoezi la kugawa dawa kwa makundi yanayopaswa kupata dawa za magonjwa hayo. Tutazame makundi haya, ni makundi ya watu ambao tayari wameathirika ama ni jamii nzima ambao wanatakiwa kupewa, ikiwa na maana ya kinga na tiba?
Ni kweli katibu mkuu alitoa tamko hilo na kweli kampeni hiyo imeanza jana, na makundi ambayo yanalengwa ni wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, nikimaanisha kwamba wananchi wa mikoa mingine wameshapata kwa mwaka huu na wengine wanaendelea na wataendelea kupata mpaka kufika mwezi wa pili mwaka huu kwa kipindi cha mwaka huu wa 2015-16. Kwa hiyo walengwa wa kampeni hii au walengwa wa mpango huu wa kutokomeza matende na mabusha hasa katika ndani ya mpango wa magonjwa yaliyokuwa yapewa kipaumbele ni watu wote, sio tu wale wenye dalili, ni watu wote wenye miaka 5 mpaka na kuendelea mpaka mwisho, isipokuwa mama mjamzito, watoto chini ya miaka 5 na wagonjwa mahututi waliokuwepo hospitalini, labda mtu amelazwa mahututi. Na wote wanatakiwa wapate dawa hizi zinazoitwa albendazole na ivermectin. Na dawa hizi katibu mkuu alielezea zitatolewa kwa kupitia halmashauri au manispaa zetu za mkoa wa Dar es Salaam, ndio ambao watekelezaji wa mpango huu, na zinatolewa katika sehemu mbalimbali ikiwemo vituo vya mabasi, hospitali, vituo vya afya, ofisi za serikali ya mitaa. Kwa hiyo kila mahali wamejiwekea utaratibu wa wapi hizi dawa zitakuwa zinatolewa.
Taarifa ni muhimu sana kuliko jambo lingine lolote lile katika kuweza kufanikisha jambo. Pengine taarifa hii iko katika umma wa wana Dar es Salaam kwa kiasi gani?
Kama mpango na kama halmashauri tumejitahidi kutoa taarifa kwa wananchi, na naamini kabisa hata hapa nilipo ninafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tumejaribu kutoa matangazo kwa kupitia redio na televisheni, tumejaribu kwa kupitia wenzetu wa halmashauri kupita kwenye mitaa na vipaza sauti na kuweza kuwaelewesha wananchi na kuwaambia vituo viko wapi na wajitokeze, na zoezi hili litakuwa kuanzia limeanza jana na litaisha tarehe 23 mwezi huu.
Pengine ni njia zipi hasa ambazo zinaweza kutumika katika kuweza kudhibiti haya yote yasiweze kutokea?
Udhibiti wa magonjwa yalikuwa yapewa kipaumbele hasa hususan matende na mabusha ambayo ndio kampeni yake inaendelea hivi sasa, upo wa aina nyingi, na sisi nchini Tanzania tumejikita kwenye ugawaji wa dawa hizi za kinga tiba kama tunavyofahamu, lakini vile vile udhibiti wa mbu nao ni muhimu sana, kwa sababu hata kama utashusha maambukizi kwa kiasi fulani, basi lazima tudhibiti wale mbu wanaohamisha ugonjwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na kwa sababu mtu atakuwa hajifahamu, kwa hiyo ni hatari sana mbu. Vile vile tunahimiza usafi wa mazingira, kwamba watu wasafishe mazingira wanayoishi ili kusiwe na wale mbu au wale vimelea wengine wa magonjwa haya. Lakini kikubwa sana ambacho tunachohimiza hasa kwa wale ambao tayari wamekishaathirika, mtu ambaye tayari anabusha, ni kwamba afanyiwe upasuaji. Hiyo haina mjadala kwamba mtu akiwa na busha dawa yake ni kufanyiwa upasuaji na kuhakikisha kwamba ni kwamba akishafanyiwa upasuaji anapona kabisa. Busha halina mjadala. Ukiwa na busha, ukigundulika na busha, tiba yake ni kupasua na kutoa busha. Lakini kwa tende ndio inategemea na stage gani mtu yupo. Kama ni stage za awali, yani hatua za awali, basi akitumia hizi dawa ambazo tunazigawa kama kinga na tiba, basi tende hili linaweza lisiendelee na anaweza akaja akapona kabisa. Lakini kama itakuwa imeshachelewa, basi tunachomshauri yeye ni jinsi gani ataweza kuishi maisha ya amani na kutokuwa na bugudha na tende lake.
Mratibu wa mpango huu ambao umesema umeanza jana na utakoma tarehe 23, Dr. Edward Kirumbi, yeye alikuwa akizungumza katika taarifa hii nilionayo hapa na kuonyesha takwimu ambazo zinaonyesha magonjwa yasiyopewa kipaumbele hapa nchini. Takwimu zake ni kubwa, ambapo ugonjwa wa usubi umeenea zaidi kwa mikoa 6 ikiongozwa na Dodoma. Minyoo ya tumbo wagonjwa milioni 13, kichocho, matende na mabusha, tathmini za awali zinaonyesha ni mikoa 18 ambayo imeathirika kwa kuwa na wagonjwa milioni 12. Ukitamka matende, mabusha ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu. Huu usubi ni nini?
Aha. Ugonjwa wa usubi ni aina ya minyoo na yenyewe, na ni mnyoo huyu huyu kama wa matende na mabusha, lakini tofauti kidogo. Ugonjwa wa usubi unapatikana zaidi mikoa yenye mito ambayo inapita maji yanayoenda kwa kasi sana. Kwa hiyo mikoa hii kama Morogoro, Ruvuma, Mbeya, Njombe kidogo, Iringa kidogo, pamoja na Tanga. Na katika mikoa hiyo kwa nini maambukizi haya yapo? Kama nilivyosema awali ni kwamba kuna mito ya maji inayoenda kasi. Kwa hiyo mazingira yaliyopo katika pembezoni mwa ile mito yanasababisha nzi, ni nzi weusi wadogo wanaoitwa simulium. Wale nzi wanaishi katika mazingira hayo, na ndio wao ambao wanaeneza ugonjwa kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo dalili za ugonjwa wa usubi ni zaidi zinalenga ngozi, na ngozi inakuwa inajikunja, inakuwa kama ya mamba, na watu wanajikuna sana kwenye maeneo huko kama Mahenge, watu wanaufahamu huo vizuri, na hata hilo jina la usubi limetokea maeneo hayo. Kwa hiyo mtu anajikuna hadi anachukua kigunzi anajikuna kabisa mpaka damu inatoka. Kwa hiyo inaendelea, na bahati mbaya na wenyewe maambukizi yanatumia muda mrefu, hata miaka 10. Mtu anakuwa na vimelea lakini hafahamu kama ana vimelea, anajikuna, baadaye mwishoni ndo anakuja kupata hizo ngozi inakuja kubadilika kwa hivyo. Kwa hiyo na wenyewe unatumia dawa hii ya Ivermectin kama ambayo ya matende na mabusha, na vile vile inatumia muda mrefu. Ugawaji wake wa dawa au kuweza kujikinga na tiba inachukua miaka 10, sio mitano kama matende na mabusha.
Na kwa kutazama haraka haraka inaonyesha kabisa kwamba maradhi haya yamekuwa yakiteteresha nguvu kazi ya taifa. Pengine elimu iko kwa kiasi gani kuhusiana na athari za maradhi haya yasiyopewa kipaumbele hasa kwa maeneo ya vijijini, kwa wananchi kuweza kutambua umuhimu wa kuweza kujikinga ili wasiweze kupata matatizo haya?
Sisi kama wizara tunashirikiana sana na tunafanya kazi zetu kwa kupitia halmashauri au wilaya zetu, na uathirika au ukubwa wa tatizo hili unatofautiana kutokana na eneo moja na lingine, lakini mpango huu upo sasa katika wilaya 108 nchini Tanzania, na tunategemea mwaka huu 2015-16 mpango huu utafika kila halmashauri nchini kulingana na magonjwa ambayo yapo katika hilo eneo. Kwa maana kwamba kuna wilaya ambazo hazina labda usubi, basi zenyewe zitalengwa na mpango huu katika haya magonjwa yaliyokuwepo. Kwa hiyo uelewa wa wananchi unaongezeka na tunatumia njia mbalimbali na kupitia halmashauri zetu. Tunao waratibu katika kila halmashauri na kila mkoa ambao wanafanya kazi chini ya mganga mkuu wa mkoa au chini ya mganga mkuu wa wilaya. Wao ndio wasimamizi wakubwa wa utekelezaji wa shughuli hizi, na sisi kama mpango katika ngazi zote, mojawapo ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii na tunaweza kuifanya jamii iweze kushiriki katika mpango mzima wa kutekeleza mpango huu.
Ukitazama kampeni hii Dr. Upendo unayozungumzia inaonyesha kwamba kampeni hii inaanza katika jiji la Dar es Salaam kuanzia Disemba mwaka huu, na mikoa mingine ni Katavi, Rukwa, Lindi, Mtwara, Singida, Dodoma na Pwani. Na mikoa mingine iliyobakia kampeni hiyo itafanyika kwa awamu kati ya Januari